Yetu. Asante kwa siku uliotupa. Asante kwa zawadi ya mwanga wa jua uliotupa kuona. Asante Bwana kwamba umetusafirisha kule tulikotoka na umetufikisha hapa salama. Baba Mtakatifu na Mungu wetu, katika jina la Yesu tunakualika Bwana uwe pamoja nasi siku nzima ya leo, ukisema nasi na kutukumbusha mapenzi yako. Bariki kila mtumishi wako, e Bwana, atulie mbele za uso wako, ayasikie yale ambayo Bwana umekusudia leo kusema naye, ili ukamtoe hatua nyingine ya imani, hatua nyingine ya utumishi, ili Bwana aweze kulishuhudia jina lako. Basi Bwana, nitumie mtumishi wako kama chombo chako kufikisha ujumbe ambao umekusudia kwa huyu mpendwa anayenisikiliza sasa, katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Neno la asubuhi ambalo tutalitumia ni kutoka Mathayo Mtakatifu sura ile ya 5 na mstari wa 13 mpaka wa 16. Nimetangulia kusoma katika jina la Bwana. Ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kusitirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawaangaza wote waliomo nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yetu aliye mbinguni. Amen. Watumishi wa Mungu, Parshwoker na wainjilisti wastaafu na mlio kazini, Bwana Yesu apewe sifa. Ninayo furaha kubwa sana kukutana nanyi leo, furaha kubwa ambayo haina kipimo chake halisi, lakini itoshe kukuambia kwamba ninayo furaha kubwa moyoni kukutana na wewe leo, ili tuweze kusemezana, tuweze kutiana moyo katika utumishi ambao Mungu ametuitia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuwakaribisheni ninyi wote, karibuni sana katika jimbo lenu, na nipende kuchukua nafasi hii pia kuwashukuru kwa namna ambavyo mmekuwa baraka katika sharika zetu, na kwa kweli bila ninyi jimbo letu lisingefika lilipofika. Mna mchango mkubwa sana katika jimbo letu, na sisi napenda niwaambie waziwazi mbele yenu na mbele za Mungu kwamba tunatambua utumishi wenu. Bwana asifiwe. Kama si ninyi kujitoa kwenye mitaa, sharika zisingetokea. Ninyi ndio mnaweka nguvu ya sharika. Kwa hiyo nataka nikwambie unayo nguvu kubwa sana na mchango mkubwa sana katika kuimarisha kanisa la Mungu. Usije ukadogosha kwa namna yoyote nafasi ambayo Mungu amekupa. Naomba sana. Kuna watu wanasema, mimi si mchungaji bwana. Wewe ndio mchungaji wa lile eneo. Kwa hiyo usimame na ukikalia kiti chako vizuri, kwa maana nafasi yako, na Mungu anaitambua. Hata kama utapata applause, watu hawatakupigia makofi, lakini ujue Mungu anaitambua kazi yako. Bwana asifiwe. Sasa mambo mawili, ninyi ni nuru na ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Mwinjilisti ni mtu aliyepewa wito wa kupeleka habari, na habari hizo si nyingine, ni habari njema za wokovu, na anazipeleka habari hizo kwa maneno na matendo ya kila siku. Kwa hiyo ndugu zangu, ninyi mnajua kwamba chumvi kwa maana rahisi inaleta ladha. Acha zile ingredients zingine zilizoko ndani yake, yale madini mengine yaliyoko ndani yake ambayo huwezi kuelezea vizuri, isipokuwa unaweza kuelezea ladha. Ladha ambayo kila chakula unasikia ladha ya chakula. Kwa hiyo ninyi ni chumvi kwa maana ya mnaoleta ladha katika mioyo ya wasikilizaji, ya washirika wetu.
Mnaleta maana ya maisha ya kiroho. Lakini ninyi ni nuru, mnaoangaza, mnaangaza. Na kwa bahati mbaya sana, hiyo nuru ulionayo huwezi kuizimisha, hata kama ungependa kuizimisha. Wakati mwingine unaweza kujisahau ukajiona kama ni mwanadamu wa kawaida, kama ni Mkristo wa kawaida, lakini nuru yako huwezi kuizimisha kabisa kabisa. Na nuru anasema haifichwi, haifichwi. Kazi ya Injili inapaswa kuonekana na kuleta mabadiliko, mabadiliko katika ujumla wake kwenye dunia, mabadiliko ya maisha ya Wakristo, maisha ya watu, sio tu wale ambao unawaongoza kama waumini wa mtaa wako, lakini wale watu ambao unakaa nao, unahusiana nao. Injili yako inaleta mabadiliko yao. Ni jinsi gani ya kuangaza wengine? Ninyi mnajua, na hapa nawakumbusha tu jinsi ya kuangaza wengine. Unajua chumvi ikiwa mahali huwezi kujua ladha yake mpaka umetesti, si ni kweli? Kwa hiyo lazima injili ulionayo uiweke kwenye mioyo ya watu. Ikiwa tu unasema, ukisema mimi nimesoma Biblia, nimesoma uinjilisti, nimesoma hiki, watu ili waonje lazima wape hicho chakula chenye hiyo chumvi. Kwa hiyo njia ya kwanza ya kuangaza kwa wengine ni kwa maisha yenye ushuhuda, maisha yenye ushuhuda, kuishi kwa uadilifu, kuishi kwa upendo, lakini kuishi kwa imani. Yeah. Si tu kuzungumza vizuri, sababu unaweza kuwa mzungumzaji mzuri, unaweza kuwa eloquent, unaweza kuwa mtaalamu wa kuzungumza sana, lakini usipoishi kama yale unayoyazungumza, yale ambayo unayazungumza yanaweza yasipate kibali kwa watu ambao wanakusikiliza. Kwa hiyo maisha yako yana nguvu zaidi kuliko maneno yako. Naweza kusema kwa kifupi namna hiyo. Njia ya pili ni kwa kuhubiri neno la Mungu, kutumia kila nafasi kumshuhudia Kristo. Kila nafasi unayoipata, kila nafasi popote, si tu unaposubiri kwenye ibada pale kanisani, lakini kila mahali, iwe ni sokoni, iwe ni shambani, iwe ni mahali popote, kushuhudia habari za Kristo. Sina hakika kama wainjilisti tunafanya hivyo, kuwashuhudia watu mahali popote wanapopita, ama unasubiri tu siku ya Jumapili uliopewa kuhubiri. Lakini habari ya ushuhuda unakuwa nayo kila siku. Ukipanda kwenye ice, ukipanda kwenye bodaboda, ukipanda kwenye gari, una kazi ya kushuhudia na kuonesha upendo wa Kristo, kuwasaidia wengine, kuwasaidia wengine kadri neema ya Mungu ilivyo kwako. Usije ukafikiria kwamba wewe hupaswi kusaidia wengine kwa nguvu zako mwenyewe. Ni kweli unaweza ukaorganize kamati ile ya udiakonia kwenye mtaa wako, ni sawa, lakini wewe mwenyewe kusaidia kulingana na neema ya Mungu aliyokupa, si zaidi ya neema ya Mungu aliyokupa. Na ile nikwambie, inagusa sana maisha ya watu. Kuorganize kamati ya diakonia ni jambo moja, lakini wewe mwenyewe kugusa maisha ya mtu kuna nguvu sana, kuna nguvu sana, na unafanya kutoka moyoni, na ukifanya kutoka moyoni, Mungu atakupa cha kufanya kabisa. Wakati mwingine wachungaji, wainjilisti tunasema tumeshajitoa sadaka. Ni sawa, ni sawa ukifikia level hiyo. Na nikikuuliza sadaka kwa kiwango gani? Umejitoa kwa level gani? Sababu sadaka ni kitu cha thamani, na ukishatoa sadaka hurudishi tena, si ndio? Yaani kwamba ukisema umejitoa sadaka maana yake urudi nyuma tena, unakuwa kama mtawa, eh? Lakini ukiangalia hata muda wako wa kazi ya Mungu na unavyosema umetoa sadaka ni questionable, si ndio? Kwa hiyo hiyo nadhani sio Luteri, hatupo huko cha kusema mimi nimejitoa sadaka. Sadaka toa bwana, Bwana asifiwe. Toa pesa zako, kama ni pesa ama ni mifugo ama ni vitu vingine, toa wewe mwenyewe, na kama unataka baraka utoe.
Ni maneno ya kawaida tu. Wakati mwingine unatumia na neno la Mungu. Na njia ya kuhubiri pia ni kwa njia ya maombi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hizo njia nne ni za muhimu sana. Ziko changamoto za kuwa nuru ya ulimwengu. Usifikiri kuwa nuru ya ulimwengu ni jambo rahisi. Ziko changamoto. Moja ni upinzani wa mateso na mateso kwa ajili ya Injili. Usifikiri ukishuhudia cha kweli kabisa utabaki salama. Lazima utapata changamoto. Tena unaweza kuanza changamoto za kuanzia kwenye familia yako. Unaposimama katika kweli ya Kristo, unaposhuhudia, unapata upinzani kuanzia nyumbani kwako, lakini kwa wale ambao unawahudumia. Hii ninyi ni mashahidi, mnajua, na sina haja ya kufafanulia sana. Lakini kuna changamoto ya pili ni kuzimwa kwa moto wa kiroho. Ninyi ni mashahidi, toka mmeanza uinjilisti, wengi wenu hampo kama mlivyoanza. Na watu wengine wanawasema pengine kupoa, labda wanasema mmepoa, labda hawajajua kama mmekuwa mature. Unajua wakati mwingine unapokuwa kwenye UKWATA na nini unachangamka kweli, unachangamka kweli kweli, baadaye unatulia. Yaani tunakuuliza mwinjilisti, how come mwinjilisti umetulia? Yaani umetulia kuliko hata mchungaji. Tunajua wachungaji wanatulia, si ndio? Lakini mwinjilisti ametulia kabisa. Ule moto wa injili hatuuoni kama zamani. Nini kimetokea? Mambo mawili yanaweza kuwa sababu. Moja, inawezekana ni dhambi. Dhambi inafisha moto wa injili. Kila unataka kuhubiri unakumbuka. Na bahati mbaya uwahubirie wale ambao wanakujua ni ngumu kweli kweli. Dhambi inafisha moto wa injili. Na mimi ningeambia wainjilisti tujichunguze. Na Mungu wetu ni wa rehema, anatakasa, anasamehe kabisa. Kama unaona ule moto wa injili umeshuka, nenda magotini. Mungu ni mwaminifu kabisa. Usije ukatoka kama machinery ukawahudumia wengine alafu ukaenda jehanamu. Naamini hakuna mtu anapenda kwenda jehanamu baada ya kazi nzito ya injili kama hii, hasa nyakati za leo zenye watu wenye shingo ngumu, alafu upotee. Nadhani sio jambo zuri. Moto wa injili, dhambi inaweza kuwa sababu. Ya pili, inawezekana sababu za kiuchumi. Uchumi unafanya watu wengi wasihubiri vizuri. Kwa nini? Anaweza kukamatwa ama akawakamata wenye uwezo na wenye uwezo wakamkamata. Kwa hiyo asubutu kusema tena kama alivyokuwa anaweza kusema. Tumeona wengi ambao mwisho wameacha kabisa wito wao, wakashikamana na matajiri, wakashikamana na watu ambao pengine wamesababisha ile hali yao ya kiinjili ya zamani ikafa kabisa. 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 Wewe jichunguze. Uchumi wetu kwa kweli ni wa kustruggle, lakini tusikubali kununuliwa kwa namna yoyote. Don't compromise your ministry. Usikubali. Ni bora ufe maskini, lakini injili ya Kristo ibaki ile ile uliyoipokea pale mwanzo kabisa. Lakini ninachoamini ni kwamba Mungu hatakuacha ufe maskini. Si ni kweli? Sina muda kuelezea hapa utajiri ni nini, lakini Mungu hatakuacha ukisimamia kweli Ukristo kabisa. Kwa hiyo uchumi usio sababu, huna nafasi ya kuhubiri, huna nafasi ya kusoma neno, huna nafasi ya kuomba, huna nafasi kabisa. Mpaka unapoa kabisa. Mpaka washarika hawasubutu kusema jamani, ili hii shida tumpelekee mwinjilisti. Wanatafuta wapendwa, nasema wanatafuta wapendwa. Wewe ni professional evangelist, professional Parshwoker, lakini watu wanatafuta Wakristo uliowafundisha wewe kipaimara. What a shame. Namna ya kushinda changamoto hizi ni maombi na kumrudia Mungu kila wakati. Kushikamana na wapendwa wengine, group prayer partners. Huwezi kujikamilisha mwenyewe. Huwezi mwinjilisti na Parshwoker, huwezi kujikamilisha mwenyewe hata kwa maisha ya kiroho. Unahitaji watu wa kuomba nao. Si kuna wakati unalemewa, kuna wakati unashindwa hata kuomba. Sasa ukiwa na prayer partners ni rahisi kukumbushana na kutiana moyo, lakini ni rahisi kuonyana na kukumbushana katika hiyo njia ya Kristo. Lakini kuendelea kuimarisha imani zetu, imani ambayo tumewatia moyo washarika wetu, na sisi tuishike kwa moyo wote, na kuomba kuongozwa na Roho Mtakatifu.
Ndio maana maandiko yanasema Roho Mtakatifu hutafuta neno la Mungu apate kulitimiza. Hilo neno liko wapi? Sio lililoandikwa kwenye Biblia, lile lililoandikwa moyoni mwako. Ni kiasi gani unakula hili gombo la chumvi? Isije ikawa unatumia tu neno la Mungu kama recipe, kama viungo tu vya kuandalia wengine chakula, alafu unabaki una njaa tu. Ni vizuri ukajitengea muda wa kujilisha nafsi yako. Usipojilisha nafsi yako utakuwa na njaa, na mtu mwenye njaa hawezi kuwahudumia wenye njaa wenzake, hawezi. Kila mwinjilisti ajiulize, je, nuru yangu inang'aa kwa wengine? Chumvi yangu bado ina ladha? Ama ndio ile Yesu aliyosema kama haina ladha, bahati mbaya chumvi ikishakuwa haina ladha hakuna namna ya kuihuisha iwe na ladha tena. Sasa badala yake ni kutupwa na kufanyaje? Na kukanyagwa na watu. Maanake hata huduma yako inadharauliwa. Kwa nini? Alikuwa wa moto, siku hizi amepoa, hawezi kukuambia chochote tena, kapoa kabisa. Washirika kasema huyu mwinjilisti hapana, asituhubirie hapa, hatumhitaji hapa. Mchungaji huyu usipange tena muda wetu. Kwa nini? Amemaliza chumvi yake, haina namna ya kuihuisha tena. Hebu rudi magotini, mwinjilisti, mtumishi wa Mungu. Rudi magotini na Mungu atakufanya chombo kipya. Atakufanya chombo kipya. Atakufanya bora zaidi kuliko mwaka jana. Wazee wastaafu mliopo, najua mnafanya kazi ya kutuombea vijana. Msituombee tu, lakini mtushauri pia. Bwana asifiwe. Wastaafu nimewaiteni hapa kwanza kuwashukuru, lakini kuwakumbusha kazi yenu. Kazi yenu haijafungwa. Tuongozeni vijana, tushaurini, tuonyeni bila aibu. Tuonyeni kabisa. Tukikosea msituache. Mkituacha maana yake mmeliacha kanisa liharibike. Ndio maana nimewaita hapa ili kuwaomba na kuwakumbusha kwa kweli wajibu wenu ambao bado na mlipostaafishwa mnakumbuka niliwaambia utumishi wako haujaondolewa. Maana yake bado unatambulika kama mtumishi wa Mungu. Na tuna vijana wengi wanakuwa sasa hivi katika Injili, wanahitaji msaada. Wanahitaji msaada, wanahitaji msaada wenu. Kwa hiyo msitupe majembe store, bado kazi Joseph, bado kazi ni mpya kabisa. Uzuri wake, tofauti yake, wewe ni mtaalamu zaidi. Bwana asifiwe sana. Unajua namna ya kuishika jembe vizuri zaidi kuliko wengine. Kwa hiyo tutieni moyo vijana. Lakini na sisi vijana tunaofanya kazi, tukishauriwa tukubali. Sababu wengine tuna shingo ngumu, shingo ngumu. Tukishauriwa tunasema wewe umeshapitwa na wakati. Injili haipitwi na wakati. Amen. Mungu atubariki. Amen.